Tofauti ya mtu mwenye mipango na mtu asiye na mipango hujidhihirisha waziwazi kabisa kwa nje, hata bila kujificha. Mtu mwenye mipango utamuona kwa nje, ananukia mipango, ana smell mipango, anaongea mipango, anatembea mipango, anatendea kazi mipango. Mtu mwenye mipango, you'll know kwamba huyu mtu amejipanga, huyu mtu yuko vizuri, kajipanga, ana mipango. Na mtu, Yesu anasema mtu mwenye mipango hufananishwa na mtu mwenye busara. Macho ya wenye mipango huona mbali. Watu wenye busara, watu wenye malengo, watu wenye mipango huona mbali kabla ya kuona karibu. Macho ya wasio na busara, yani macho ya wasio na mipango huona mambo ya sasa na huona giza katika wakati ujao. Watu wasio na mipango au watu wasio na malengo, watu wasio na busara, wao huona mambo ya sasa. They talk of today, they see what they can see today. Wakiangalia kule mbele wanaona giza. Ndio maana hawajishughulishi.
Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Tofauti ya watu wenye mipango na watu wasio na mipango. Halafu baada ya somo hili we mwenyewe utajitathmini kwamba ukijiweka kwenye mzani, uko A B, uko A kwa watu wenye mipango au uko B kwa watu wasio na mipango. Na ukijigundua uko A kwa watu wenye mipango, maana yake tunataka sasa tu uboost pale ili upae zaidi, mipango mikubwa zaidi. Kama ulikuwa na mipango ya kufungua genge, sasa unahama kwenye genge. Kama ulikuwa na mipango ya kuuza mitumba, unahama kwenye mitumba. Yaani kama tayari mipango ulikuwa nayo unaifanya mipango fulani, then you go to a higher level. Kama ulikuwa kwenye upande wa B ambao ni watu wasio na mipango, sasa inabidi uvuke fensi, uingie ndani ya boda ya watu ambao wanaongozwa, wanaishi kwa mipango. Tofauti ya watu wenye mipango na watu wasio na mipango. Tofauti ya mtu mwenye mipango na mtu asiye na mipango hujidhihirisha waziwazi kabisa kwa nje, hata bila kujificha. Mtu mwenye mipango na mtu asiye na mipango huhitaji kufunuliwa na Roho Mtakatifu kujua kwamba huyu ana mipango. Mtu mwenye mipango utamuona kwa nje, ananukia mipango, ana smell mipango, anaongea mipango, anatembea mipango, anatendea kazi mipango. Mtu mwenye mipango, you'll know kwamba huyu mtu amejipanga, huyu mtu yuko vizuri, kajipanga, ana mipango. Na mtu asiye na mipango pia utamjua ukimwangalia tu, yani hiyo hauhitaji mpaka ufunge uombe ndio ujue kama ana mipango au hana. Ukimwangalia tu unajua kabisa huyu hana mipango. Na mimi kama mchungaji wenu namuomba Mungu atusaidie hapa WCC tuwe na washirika wenye mipango thabiti, mipango inayotuvusha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Tuwe watu wenye mipango ambayo inaleta matunda kwetu sisi na kwa wengine. Mipango haijifichi. Mtu anayetembea katika maisha ya mipango na malengo ni kama mama mjamzito, ajifiche, atazaa tu. Kuna siku mtamuona tu mtoto ataficha ficha. Kuna Siku hey, bwana mimba haijifichi. Unaweza ukaficha kidonda miaka yote, watu hawajui kama una kidonda mguuni. Safi. Lakini mimba utaficha ficha siku mbili tu. Hey. Mara hii jamani, vipi mpaka nenepa yule? Leba mara mtoto huyu. Kwa hiyo nimesema mtu anayetembea katika maisha ya mipango, mtu mwenye mipango amebeba mimba ya mafanikio ambayo kuna siku tu utaweza kuiona ikiwa dhahiri. Mtu mwenye mipango ni sawa na mjamzito wa mipango, amebeba ujauzito wa mipango, amebeba mimba ya mipango. Na mtu yote aliyebeba mimba, kuna siku atazaa, kuna siku atajifungua, mtoto ataonekana. Kuna siku mipango ambayo iko akilini itatoka. Kwa hiyo lazima iwepo, lazima uwe na hiyo mimba. Usitembee bila mimba ya mipango. Usiishi bila mimba ya mipango. Unaishiishi tu. Lazima uwe na mimba ya mipango ili siku moja ile mimba ikomae. Mwezi wa kwanza, mwezi wa tisa, mwezi wa ngapi? Ikifika mwezi wa tisa, it cannot stay in the womb anymore. It has to come out. Ifikie mahali unaweza ukawa na mipango watu hawasiione, lakini unawaambia bwana, nina mimba, wewe subiri, utaiona, itatoka. Na siku ikitoka unasema mtoto amezaliwa. Ndio ile mipango niliyokuwa nayo ya kwenda Dubai, ya kwenda China. Nani anataka kwenda China? Zamani kila mtu alikuwa anakimbia kwenda China. Sasa hivi ukimwambia mtu China anakemea. Jina la Yesu, shindwa wewe bana wewe. Wakitangaza nafasi za wamishonari ambao wanalipiwa tiketi ya kwenda na kurudi na kuishi kule na kufanya huduma kule China, watu watakuwa tayari kwenda Kilwa, lakini sio China. Mtu mwenye mipango amebeba mimba ya mafanikio. Kuna siku itaonekana. Mathayo 25:1 hadi 12 inatupa mafungu mawili ya watu. Fungu moja linawakilisha watu wenye mipango, fungu la pili linawakilisha watu wasio na mipango. Sitayasoma yote kwanza, lakini nitakuwa nayasoma kwa nakupa point na kutaja maandiko yake. Kwa hiyo andika jambo la kwanza. Jambo la kwanza, watu wenye mipango hufananishwa na watu wenye busara. Watu wenye mipango hufananishwa na watu wenye busara. Hilo ndo kundi la kwanza sasa. Na watu wasio na mipango hufananishwa na watu wapumbavu. Neno gumu hilo, lakini ndo liko kwenye Biblia. Kwa hiyo hatuna namna ya kulikwepa zaidi ya kusema mtu asiye na mipango anafananishwa na nani? Na mpumbavu. Mtu asiye na mipango, maandiko Yesu mwenyewe anamfananisha na mtu mpumbavu. Nani anayetaka kuwa mpumbavu? Nani anayetaka kuishi maisha ya upumbavu? Yesu anasema mtu mwenye mipango hufananishwa na mtu mwenye busara. Ukisoma Mathayo sura ya kwanza 25:1 hadi 2, Biblia inasema ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Mstari wa pili, sikiliza, watano wao walikuwa wapumbavu. Hey, nani hao?
Watano walikuwa ni nani? Wapumbavu, au ndo hawana mipango. Na watano wenye busara. Macho ya wenye mipango huona mbali. Hapo kuna mambo kama matatu hivi nataka uyanote kama utaweza. Chini ya hilo jambo la kwanza, macho ya wenye busara, pale kwenye mabano nimesema wenye mipango huona mbali kabla ya kuona karibu. Watu wenye mipango ni watu ambao kabla hajaona kuna nini hapa. Mtu mwenye mipango haanzi kuangalia hapa. Mtu mwenye mipango anaanza kuangalia kule. Mtu asiye na mipango anaangalia hapa. Mwenye mipango anaangalia kule. Huwa nawafuatiliaga ndugu zetu wa Katoliki, inapofika wakati wa kununua maeneo hawanunuagi mjini. Yaani hata kama wakinunua mjini, lakini ujue wana maeneo huko Kerege, Bagamoyo, Mbagala, mahali ambapo kwa wakati huo ukipita unakutana na simba, unakutana na machatu, unakutana na nani, unasema hivi hawa wana akili gani wananunua msitu polini huku? Hata kama watajenga center, hivi ni nani ambaye atakuja kuishi huku? Nani atakuja kuishi huku? Unanunua huku polini, utamleta nani polini huku? Hawa hawaangalii hapa, wewe ndio unaangalia hapa. Wenye mipango hawaangalii hapa, wanaangalia kule, na wakiangalia kule hawalioni poli, wanaiona center, wanayaona magari yatakayokuja kupaki, wanayaona majengo yatakayokuwa yamejengwa pale, wanaona biashara itakayokuwa inafanyika pale, wanaona hosteli itakayokuwa inafanyika pale. They look there. Watu wasio na mipango hapa hapa. Walokole mpo? Wachungaji mpo? Wachungaji wakitaka kutafuta viwanja wanatafuta Kariakoo. Yaani hamna nafasi jamani, yani unatafuta kiwanja, yani tunataka kujenga kanisa lakini Kariakoo. Kumbe wale wanasema tunataka kujenga center, sio leo, kuna siku tutajenga kule Kerege. Sasa ukisema Kerege, mtu anakuambia umpeleke nani Kerege? Umpeleke nani Kerege? Nani atoke town hapa? Kumbe Kerege nayo ni town, ni town mtarajiwa. Kumbe kule Chalambe. Chalambe kule sisi tulikuwa tunaenda kuokota maembe. Yaani tulikuwa tunatoroka shule kwenda kuokota maembe. Hakuna mtu, yani hamna nyumba ya mtu. Ni miti imejaa ya miembe. Kwa hiyo kuna wakati tulikuwa tunatoroka shule, njaa zinauma, tunaingia Chalambe Chalambe huko. Tungua maembe, tungua maembe. Yani unapita unasikia sauti za ndege tu. Ukutane na watu. Leo hii nenda Chalambe. Nenda Chalambe leo. Daladala zipo, nyumba zipo, maduka yapo, kila huduma ipo. Chalambe leo sio polini. Chalambe leo ni mjini, ni mahali watu wanaishi. Lakini zamani sisi tulikuwa tunaokota maembe huko. Polini kabisa, unapita maeneo unakanyaga, ukihisi utakanyaga nyoka. Watu wenye busara, watu wenye malengo, watu wenye mipango huona mbali kabla ya kuona karibu. Look there. Usiwaangalie watoto wako leo, waangalie watoto wako miaka 20 ijayo watakuwa wapi. Waangalie watoto wako miaka 30 ijayo watakuwa wapi. Watengenezee reli kuanzia leo itakayowasaidia 30 years from now. Wazazi wengi, watu wengi, they think of today. They are not bothering about tomorrow. Lakini mtu mwenye mipango, Macho yake yataenda mbele kabla ya kuona hapa karibu. Na jambo la pili, macho ya wasio na busara, yani macho ya wasio na mipango, huona mambo ya sasa na huona giza katika wakati ujao. Watu wasio na mipango au watu wasio na malengo, watu wasio na busara, wao huona mambo ya sasa. They talk of today, they see what they can see today. Wakiangalia kule mbele wanaona giza. Ndio maana hawajishughulishi. Nataka umwangalie jirani yako, kama umekaa na jirani, umuulize wewe uko A au B. Muulize, nikupa ruhusa. Uko A au B? Kama amesema A, muangalie vizuri, mwambie kweli, sio mfurahishe tu mchungaji. Sio useme tu unaona mbali, kumbe wewe hauna mbali yoyote. Kwa hiyo nimesema jitathmini mwenyewe. Wewe upo kwenye kundi gani kati ya hayo mawili? Maana kuna makundi mawili tu ya wenye busara na wapumbavu. Wenye busara ni A, wapumbavu ni B. Wenye mipango na wasio na mipango. Wenye mipango ndio hawa wanaona mbali, wasio na mipango ndio hawa hawaoni mbali. Wakipata hela wanakula kila kitu. Leo tumemaliza Krismasi, sherekea sherekea, mwaga masoda, watu wanakula, watu wanakula mapilao, watu wanakula nini. Tomorrow Januari inakuja, hana ada, hana nauli za kwenda kazini, hana vocha, anaanza kuuza simu, anauza vitu vya ndani. Na huyu ndo alikuwa anakula mapilau juzi, anamwaga mwaga hapo. Leo hana kitu. Harusi, unaandaa harusi ya kufa mtu. Sema harusi yangu nataka watu wale mpaka kufuru. Mimi nilienda harusi moja kubwa, yani ukiingia kwanza tunapewa leso, vitambaa vizuri, executive, vya kujifutia jasho. Hii ina umuhimu kweli ya harusi? Hizi hela hizi zina umuhimu za harusi hizi? Shela, kuna harusi moja niliambiwa shela ni milioni 28. Hapa hapa mjini hapa. Milioni 28. Nikasema hilo shela likoje? Linakuja limebandikwa na kizazi kabisa humo humo, yani bibi harusi akilivaa na uzazi humo humo unaingia. Shela 28 milioni. Watu wanakula mavyakula, majuisi ya boksi, manini, watu wanaselebuka pale, shangilia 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 shangilia. Alafu kesho yake bwana harusi hana kitu mfukoni, hapokei simu, simu kazima, watu wanamdai. Lakini jana amelisha mamilioni. Namshukuru Mungu mimi nishaoa. Nashukuru Mungu mimi nishaoa. Nadhani ningefanya kituko kimoja siku moja, nikute hiyo kamati ambayo imepanga, imekusanya michango ya milioni 20, milioni 30 zitakazoteketezwa ndani ya masaa mawili. Ningeongea na mhasibu, mtunza hazina. Niambie bei gani hizo? Kwani mwenye harusi hapa ni nani? Si ni mimi? Hiyo 20, wewe leta hiyo 15, tunajibana na hii 5 hapa. Hapa ni wali na nyama tu. Vuruga na pilau humo, kuku watu wakachinje kwao. Anataka kula kuku akachinje kwake ale. Hebu leta hela hizo zote. Hapa tunapika pilau, tafuta mpishi mzuri, weka pilau na nyama na viazi ndani humo, vuruga. Na tikiti maji hapo pembeni. Kwisha, tumemaliza. Na soda.
Za chupa. Tena mtu anaulizwa unachagua kimoja, maji au soda? Sio vyote. Tena maji yenyewe sio kama haya, vile vitu vidogo vidogo vile ndio unaviweka hivyo. Alafu 15 unaingiza kwenye account. Alafu baada ya harusi ndio unakuja kuwashukuru watu. Kwa kweli nawashukuru, ninyi ni watu wema. Mmeyainua maisha yangu. Nilipokuwa naingia kwenye ndoa sikuwa na chochote, ndio nikapata ile 15 million ya wanakamati na ile zawadi mlioniletea ya friji sijui ya nini na nini. Kwa kweli jamani, Mungu awabariki sana. Lakini umepiga mahesabu pale, mkono mmoja tu, 5 imetosha. Na sio unalisha watu mpaka wanavimbiwa, wanatafuta na magnesium. Naambia kabisa mpishi, Mama Nombo, piga nani ile. Piga ile nini? Panga. Watu wakale kwao. Hapa tumekuja kwenye harusi, tukio la kuunganishwa ndio la muhimu. Watu wanaweza kwenda kula kwao masufuria kwa masufuria. Kwa hiyo nilikuwa nasema jitathmini, upo kwenye A au B.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.